Maisha yetu kama bado tunaita siku ya leo,
E nying Yesu Kristo ma Jawar.
kwa jina la mwanao Yesu Kristo.
Pak ne Jehova Nyasaye.
Pigieni Jehova Mungu makofi.
Ka ok iol to loki mondo imosna jabathi.
Kama hujachoka, geuka msalimie jirani yako,
Mosna go pak kode Yesu.
msalimie, sifu naye Yesu.
Wan e kanisa kata ka opo ni ng'ato nochwanyi gi oko,
Tuko kwenye kanisa, hata kama mtu alikukwaza kule nje,
koro inyalo bedo thuolo mondo Nyasaye oti kuomi.
wewe kuwa huru ili Mungu afanye kazi yake ndani yako.
Ka ok ibedo thuolo, gima biro timore ni kata achiel e kanisa ka onge.
Usipojiweka huru, hakuna kitu ambacho kitakutendekea huko kanisani.
Ibiro chalo ng'ama nodhi wuoth kato duogo ywak ang'e.
Utakuwa kama mtu aliyeenda safari kisha unaanza kusaga meno.
Adwa mana wacho weche matin.
Nataka niseme tu machache,
Ahinya ahinya kaka Roho biro chika
hasa jinsi nitakavyoelekezwa na Roho,
mondo akom matin to walam Nyasaye wadhi.
ili nipande kidogo kisha tuombe Mungu tuende.
Gimomiyo walamo Nyasaye kata wabiro e kanisa,
Ni kwa nini tunamwomba Mungu ama tunakuja kanisani?
wach Nyasaye mwalando
Neno la Mungu ambalo tunatangaza
en iluonge ni breaking news.
inaitwa habari ya hivi punde.
En good news to chako bedo breaking news.
Ni habari njema, tena inakuwa habari ya hivi punde.
En good news nang'o?
Ni kwa nini ni habari njema?
Tiende ni onyien sama odonjo e ngimani.
Inamaanisha ni kipya kila wakati inaingia maishani mwako.
To obedo breaking news nikech gima samoro ne pok iwinjo kata nisewinjo.
Tena inakuwa habari ya hivi punde, kwa maana ni kile ambacho labda hujasikia ama ulisikia tayari.
Nyasaye nyalo kele machielo
Mungu anaweza kaileta upya
mondo ochak okal kodi kamoro.
ili apite nawe sehemu.
Ago erokamano ne min Baraka manosepuonjowa wach Nyasaye.
Ninamshukuru Mama Baraka ambaye tayari alitufunza neno la Mungu.
Nyasaye mondo ogwedhi gi lala.
Mungu akubariki zaidi.
Pastor Komo mosetimo neno kaka ji nyowuotho,
Mchungaji Akoma ambaye amefanya ushuhuda ya kwamba alitembea, Mungu akubariki.
Nyasaye mondo ogwedhi. Achiel kod jata chokruok gokinyi.
Pamoja na yule ambaye anaongoza ibada.
Pastor Gonda, Nyasaye mondo ogwedhi.
Mchungaji, Mungu akubariki.
Ka wiyi ok owil gi jo praise and worship team,
Kabla ya kusahau wana sifa na kuabudu, wapigieni makofi hivi.
pamna negi uru kama. Gimondo gokinyi, gitimo kargi.
Wanawahi asubuhi, wanafanya sehemu yao.
Kata ideko kaka ideko no,
Hata kama wewe unachelewa jinsi hicho, lakini wao wanawahi.
to gimondo, Nyasaye mondo ogwedhu.
Mungu awabariki.
Ng'ato ka ng'ato ne yud pok kaluwore gi gima otimo e piny ka.
Kila mtu atapata sehemu yake kulingana na kile ambacho anatenda ulimwenguni.
Ka chieng' moro Yesu oduogo gi piny ruodhe,
Wakati Yesu akirudi na ufalme wake,
nitiere weche moko minyalo neno kilando ka gin oyuma kata tuk nyithindo,
kuna mambo mengine yanatangazwa ukaona ni mapuuza ama machezo ya watoto,
to samoro chieng' moro ginyalo chung' e nyimi.
lakini pengine siku moja zikasimama mbele yako.
Koro timgi atima nikech Nyasaye kowacho ni tim gimoro tim atima.
Mungu akisema ya kwamba uitende, wewe tenda tu,
Kaachiel gi jo-Kristo duto.
pamoja na Wakristo wote.
Nikech ok en gima yot mondo ng'ato okaw thuolo obi e od Jehova Nyasaye.
Kwa maana sio jambo rahisi mtu achukue nafasi aje kwenye hekalu la Mungu.
Satan nyalo tami kata mana e dhoot.
Shetani anakuzuia hata mlangoni,
Olo moro biro ni abira marach rach.
unapata uchovu ambayo inakuja tu kighafla.
Kata wendo nyalo limi ma bende ok dwaro mar Nyasaye milew.
Ama mgeni akutembelee ambayo si mpango ya Mungu, hadi ukose kuja,
Mibed gi gik miluongo ni vijisababu mok sababu.
hadi ukuwe na vijisababu ambayo sio sababu.
Koro Nyasaye ogwedhou te.
Kwa hivyo Mungu awabariki wote.
Wach moro nopuonjo gokinyi nawinjo ka gwedhora.
Kuna neno ilifunzwa asubuhi, nilisikia nimebarikiwa.
Min Baraka ne wuoyo e weche mag chike.
Mama Baraka alikuwa anazungumzia kuhusu mambo ya amri.
Adieri adieri mar wach, chik to nochakore chon.
Hakika ukweli wa mambo, sheria ilianzia kitambo.
To bende chik nokochakore e piny ka kende.
Tena sheria haikuanza humu ulimwenguni peke yake.
Kifuatilia Muma maber,
Ukifuatilia Biblia vizuri,
chik ahinya mineno wasomo sani
sheria ambayo unaona tunaisoma sasa hivi
nochakore mana gi e polo kapok kata nochwe piny.
ilianza mbinguni kabla ya ulimwengu kuumbwa.
Gimomiyo awacho ni mano adieri,
Ni kwa nini nasema hayo ni ukweli?
nikech de chik onge kata e polo,
Kwa maana haingekuwa na sheria mbinguni,
de chik onge adier adieri,
haingekuwa na sheria mbinguni,
da ok oriemb Satan molwar e piny.
hangefukuzwa Ibilisi akashuka ulimwenguni.
Nikech chik namba achiel mana ni kono,
Kwa maana sheria nambari ya kwanza iliyokuwa pale
en ne ji duto nyaka kulre mana ne Nyasaye achiel kende.
ilikuwa ni watu wote lazima wainame mbele ya Mungu mmoja.
To jachien nochako kelo ng'e mang'eny dwa piem gi Nyasaye.
Naye Ibilisi alianza kuleta mambo mengi anataka kupingana na Mungu.
Nochako ketho chike ma Ruoth Jehova Nyasaye nopango.
Alianza kuharibu zile sheria ambayo Jehova Mungu alipanga.
Tagone Jehova Nyasaye erokamano.
Lakini namshukuru Jehova Mungu,
Kata mana piny ma wantiere ni,
hata kwenye ulimwengu tunamoishi
dhano ok nyal keto aketa ni odak kaonge chik.
watu hawawezi wakaishi bila sheria.
Mano samoro dikoro ji notho morumo.
Hiyo pengine watu wangekufa wakaisha.
Serikal nigi chikene
Serikali nayo ina sheria yake,
ma okoni ma bende thothgi to Muma osupport mondo itim.
hata mengi yao Biblia inasema uvitende.
Kata mana ushuru ma ng'ato golo,
Hata ushuru ambayo mtu anatoa,
Muma osupport ni mondo dhano otim.
Biblia inanakili ya kwamba binadamu waitende.
Mana kapok isomo kanyo kende.
Ni kama tujasoma pale.
Koro wan jokowara,
Kwa hivyo sisi walokole,
to wan wadil gi dhano
sisi nao tunakuwa na binadamu
ahinya ahinya kokalo kuom wach Nyasaye.
sana sana kupitia kwa neno la Mungu.
Muma koro wacho nwa ka Yesu osebiro,
Biblia inasema baada ya Yesu kuja
ni koro wan ok wan e bwo chike.
ya kwamba sisi hatuko chini ya sheria.
Roho Maler kanolor ka Nyasaye no Yesu nosedok e polo.
Roho Mtakatifu aliposhuka baada ya Yesu kurudi mbinguni,
Koro wach Nyasaye kosepidhi tiwinjo,
neno la Mungu umeambiwa na ukasikiza,
indiko wechego e chunyi ma iye
inaandikwa katika moyo wako wa ndani
gi kalam miluongo ni nyinyo.
na wino ambao haukwami, hautoki.
Samoro amora ma koro ng'ato dhi timo richo,
Wakati wowote mtu anaenda kutenda dhambi,
nitiere jakwer makwere ni kama idhiye ni ok ber.
kuna yule anayemkataza ya kwamba sehemu unaenda sio mzuri.
Koro agone Jehova Nyasaye erokamano nikech wachno.
Kwa hivyo namshukuru Jehova Mungu kwa ajili ya neno hilo.
Gima adwa wuoye godiechieng' sani matin,
Nitakachozungumzia mchana wa leo kidogo,
wi wach wacho niya,
mada inasema
gima mori kuom Yesu en mane?
kinachokufurahisha kwa Yesu ni nini?
Gima mori kuom Yesu en mane?
Kinachokufurahisha kwa Yesu ni nini?
Nikech samoro wanyalo bedo kodi e wuodhni,
Kwa maana pengine tuko nawe kwenye safari hii, lakini vile vinakukwaza ni vingi.
to gik mojogi emodhuro. Eka wan gi jomoko ma adieri mar wach, komiyi thuolo ni mondo otim neno,
Kisha tunao wengine ambao ukweli wa mambo wakipewa nafasi ya ushuhuda,
onyalo wache gik mamore kuom Yesu.
anaweza akasema vinavyomfurahisha kwa Yesu.
Yesu no ema dwa ni mondo aler kuome sani.
Ni huyo Yesu nataka nimzungumzie sasa hivi,
Akome kuome machieng' moro.
nipande kwake ili siku moja
An be gino yawna dhoot.
mimi nayo inifungulie milango,
Nikech wach Nyasaye biro yawo ne ji dhoudi.
kwa maana neno la Mungu linafungulia watu milango.
Gimomiyo seche moko ibidi wamako gigi,
Ni kwa nini wakati mwingine tunashikilia mambo haya?
en ni samoro kok iwinje ka,
Ni kwa maana usipoyasikia hapa
to ng'ato winje kamoro nono,
na mtu anaisikia sehemu nyingine, inasaidia moyo wake sehemu.
okonyo chunye kamoro. Redio mane ni kacha, ne nitiere jowete mane gwedhore ahinya.
Redio ambayo ilikuwa hapa, kulikuwa na watu wanaobarikiwa sana.
Amor gi Jehova Nyasaye nikech kata mana sani oduogo e yamo.
Nina furaha na Mungu kwa maana hata sasa hivi imerudi hewani.
Chieng' moro wayalo e redio,
Siku moja tunahubiri kwenye redio.
an akia jowadwa weche moko nitiere manyalo buogi.
Mimi sijui wenzetu, kuna mambo mengine yanaweza yakakushangaza.
Ayalo wach moro, ayalo wach moro.
Ninahubiri kitu fulani,
Akia ni topic mane mane awuoye.
sikumbuki ni mada gani nilikuwa nazungumza,
Tapo ka miyo moro chieng' moro gona sim niya,
lakini ninashuka kighafla, mama ananipigia simu.
nawinji diere moko kiyalo injili e redio.
Nilisikia siku moja ukitangaza injili kwenye redio.
To kane yalo injili kamano, to naloso yie moro matin.
Wakati ulihubiri injili hivyo, nilitengeneza imani kidogo,
To apo ka gima ne chanda ochung'.
nikaona kile ambacho kilikuwa kinanisumbua kikakoma.
Ne en growth mane nie iya, jalo ne ayo Nyatike kocha.
Ilikuwa ni growth ambayo iko ndani ya tumbo yangu.
Mano notimore kamano.
Hiyo ilifanyika hivyo.
Mago achiel kuom gik mamedo miya mijing'o niya,
Hizo ni moja ya vitu ambavyo vinazidi kunipa.
wach Nyasaye en adieri.
Neno la Mungu ni ukweli.
Pamene Jehova Nyasaye kama.
Pigieni Jehova Mungu makofi.
Wach Nyasaye kata ogoni mana koko seche moko,
Neno la Mungu hata kama linakupigia kelele wakati mwingine,
to nitiere joma biro dhi chamo ngima,
lakini kuna wale watarithi uzima,
eka nitiere joma oiknegi mach.
kisha kuna wengine wamewekewa moto.
Sama ng'ato ngima, wan gi weche ariyo.
Wakati mtu ako uhai, tuna mambo mawili:
Either inyalo yiero wach Nyasaye mondo iluw
uchague neno la Mungu na uifuate
gi chikene mana kaka nasewinjo kiwacho,
na torati zake jinsi zilivyosemwa, ama uache,
kata iwe, nikech Nyasaye ok chun ng'ato gi warruok gi thuon.
kwa maana Mungu alazimishi mtu na uokovu.
Paulo ema nwaneno kochun gi warruok.
Ni Paulo alilazimishwa na uokovu.
Ndalogi yiero en mari.
Lakini siku hizi uchaguzi ni wako.
Wach mwadwa ni mondo wawachni.
Neno ambalo tunataka tuliseme hili,
Yesu madwa ni mondo awuoye kuome matin ni,
Yesu ambaye nataka nimzungumzie kidogo,
wechene moko mora kabisa.
Kuna maneno yake yananifurahisha sana.
Iluonge ni Yesu ja Nazareth kata Yesu Kristo.
Anaitwa Yesu Mnazareti ama Yesu Kristo.
Gimomiyo en gi nying ariyo,
Ni kwa nini ana majina mawili?
achiel represent piny,
Moja ilikuwa inawakilisha ulimwengu na ingine inawakilisha mbingu.
achiel represent polo. Yesu represent piny ka,
Yesu inawakilisha ulimwenguni, Kristo inawakilisha mbingu.
Kristo represent polo. Sama ng'ato luongo ni Kristo Yesu,
Wakati mtu anaita Kristo Yesu,
tiende ni ruodh ruodhi momako piny gi polo.
inamaanisha mfalme ambao anashika mbingu na nchi.
Gima tame onge pok one.
Hakuna kinachomshinda yeye.
Kapok Yesu obiro e piny ka,
Kabla ya Yesu kuja ulimwenguni,
wan gi ng'ato maniluongo ni Isaya.
tulikuwa na mtu ambaye anaitwa Isaya.
Nokoro wachne mane mwasomo e Muma sani.
Alitabiri neno jinsi tulivyosoma.
Isaya 9:6.
Isaya 9 yake ndogo 6.
Nowacho, nolando ne ji machon niya,
Aliwahubiria watu wa kale
nitiere ng'at moro biro,
kwamba kunaye mwingine anakuja,
ibro nyuole kokalo kuom Maria,
atazaliwa kupitia Maria,
to nitiere gik mobro timo
na kuna vitu atavitenda
mamoko bro endeleza mane becho,
ambayo vingine vitaendeleza ni mazuri,
to nitiere gik moko mobro ketho maricho.
na kuna vingine ataharibu ambayo ni maovu.
To notambulisha Yesu gi nyinge.
Na alimtambulisha Yesu na majina yake.
Owacho ni ng'ani iluongo nang'o?
Anasema huyo mtu anaitwaje?
Iluonge ni Jehova Nyasaye ma jahono,
Anaitwa Jehova Mungu wa miujiza, mshauri wa ajabu.
jabura ma jahono. Iluonge ni Ruodh kwe,
Anaitwa mfalme wa amani.
iluonge ni Hosana Hosana.
Anaitwa Hosana Hosana.
Okono ji mondo opogre gi nyinge duto ma gichako nyithindo,
Anawaambia watu wagawanyane na majina ambayo wanaanza watoto,
mondo odong' gi nying achiel ma koluongi
ili wabaki na jina moja ambalo likiitwa na mashetani yanatetemeka popote yalipo.
to jochiende tetni kamoro amora ma gintiere. Pamene Jehova Nyasaye kiwinjo wach.
Pigieni Jehova Mungu makofi ukisikia.
Amen.
Amen.
Koro Yesu nitiere weche moko motimo e Muma mang'eny.
Kwa hivyo Yesu, kuna maneno ambayo yako kwenye Biblia mengi,
Adwa ni mondo achoge moko matin.
nataka nitaje mengine.
Nikech Yesu mwawuoyo kuome ni,
Kwa maana Yesu tunayemzungumzia huyu,
Muma wacho ni kapok obiro mobedo kokalo kuom Maria onyuole,
Biblia inasema kabla yeye kuja ama kupitia kwa Maria kwa kuzaliwa,
ne nitie gi Nyasaye e polo malo.
alikuwa naye Mungu kule mbinguni.
Mano emomiyo waluongo ni Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
Ndiyo maana tunamuita Mungu Bwana, Mungu Mwana, Mungu Roho, Mungu Mtakatifu.
Mondo ne piny yie kode,
Ili ulimwengu kubaliane naye, lazima angezaliwa kwa kimwili ya binadamu.
nyaka ne nyuole ka dhano. Nikech samoro dobuogi.
Kwa maana pengine ungeshangazwa wewe.
Nikech dhano dwaro mana gima ong'iyogo.
Binadamu anataka kile ambacho amekizoea.
To nobiro kokalo kuom Maria,
Alikuja kupitia Maria wakati aliletwa na Roho Mtakatifu.
kokele gi Roho Maler. Nyasaye okele mondo opuonj ji wachne makare.
Mungu amemleta ili afunze watu mambo ya kale.
Muma wacho niya, ochako bedo gi jopuonjrene.
Biblia inasema alianza kuwa na wanafunzi wake,
Opuonjogi kodhi e mier matindo gi madongo.
akiwafunza akienda kwenye miji mikubwa na midogo,
Olando wach Jehova Nyasaye mangima.
akitangaza neno la Mungu aliye hai.
Mana kaka sani walando wach Jehova Nyasaye mangima.
Jinsi tunavyotangaza neno la Mungu aliye hai.
Achiel kuom gik mamora gi Yesu,
Moja ya kinachonifurahisha na Yesu,
chieng' moro achiel ka gin e got,
wakati mwingine wakiwa kwenye mlima
gia giduogo koro gilando injili.
walikuwa wanatangaza Injili.
Achiel kuom jopuonjre penjo niya,
Mmoja wa wanafunzi anauliza kwamba
Yesu, Yesu, Yesu ja Nazareth,
Yesu, Yesu Mnazareti, tufunze kinachoitwa kuomba.
puonjwa gimiluongo ni lamo. Chal niya, jogi ne lamo Jehova Nyasaye,
Inaonekana hawa watu walikuwa wakimwomba Jehova Mungu,
to kata kamano yore mang'eny ne gikia.
lakini mambo mengi hawakujua.
Koro jopuonjre penjo Yesu, kono Yesu niya,
Kwa hivyo wanafunzi wanamwambia Yesu kwamba tufunze kinachoitwa maombi.
puonjwa gimiluongo ni lamo. Jowadwa nyithind Nyasaye,
Wenzetu wana wa Mungu,
kare inyalo bedo kata mana e warruok to ikia lamo.
kumbe unaweza kuwa kwenye wokovu lakini hujui maombi,
Ikia kaka idhi ir Jehova Nyasaye.
hujui jinsi ya kwenda kwake Jehova Mungu.
Inyalo lamo lamo mang'eny,
Unaweza ukaomba maombi sana,
tilame gi hasira mopong'o chunyi.
lakini unaiomba kwa ghadhabu ambayo iko moyoni mwako.
Inyalo lamo
Jehova Nyasaye mang'eny.
Unaweza ukaomba Mungu sana
Tilame ka ji bende makone gi sigu.
na unaomba kama umewashikilia watu kinyongo.
To Muma to wacho niya,
Lakini Biblia inasema kwamba mtu anapoenda mbele ya Jehova Mungu
ka ng'ato dhi e nyim Jehova Nyasaye, to nyaka okwong owe richo mane kinde gi dhano.
lazima aache mambo ambayo yako kati yake na binadamu.
Kamoro be owacho kamoro niya,
Pengine pia inasema kwamba
ere kaka ng'ato nyalo hero Nyasaye ma ok one?
ni jinsi gani mtu anaweza akapenda Mungu asiyemuona
To dhano motudorego to omon go.
na binadamu ambaye anamuona hafurahi naye.
Koro chal kago ma jopuonjregi
Inamaanisha wanafunzi hawa pia wengine walikuwa jinsi hivyo.
bende moko ne chal kamano. Mano nyisa ni kata mana in
Inaniambia kwamba hata wewe nawe
samoro nitiere lamo moko mosego kor wall
pengine kuna maombi ambayo yamepiga ukuta mahali, kwa maana kuna mambo mengine hayajakuwa sawa katikati yako.
nikech weche moko pok ochopo kare e nyimi. Ka Nyasaye dwa ni mondo chunyi obed maler,
Kama Mungu anataka moyo wako uwe safi,
to isedinone gi yore moko.
nawe umeenda kwa mienendo na njia zingine.
Lemo tidhiye samoro wari.
Kwenye maombi unaenda na pia wewe ni mlokole,
In achiel kuom jogi manolalgi.
lakini wewe ni mmoja hao waliopotea.
Mano emomiyo wayalo injili kawuono niya,
Ndio maana tunahubiri injili tukisema
pod thuolo nitie mondo ng'ato fweny.
bado kuna wakati ili mtu agundue kwamba, kwa maana Biblia inasema kwamba
Nikech Muma wacho niya, ng'ato nyalo paro yo manoseweyo modogi
mtu anaweza akakumbuka njia ambayo aliacha kule nyuma
mondo ochak orom gi Jehova Nyasaye.
ili akutane naye Jehova Mungu tena.
Iwinjo kata wan kodi ka
Unasikia jinsi tulivyo nawe hapa,
nitiere yore moko ma iseweyo
kama kuna njia ambazo uliasi,
nikech samoro wan kodi ka to nitiere gik moko osetimoreni maber.
kwa maana tuko nawe hapa pengine, na kuna mengine yamekutendekea vizuri, sio kana kwamba Mungu hakutaki,
Ok ni Nyasaye ok dwari, to nitiere gik moko misetamori weyo.
lakini kuna vitu vingine umekataa kuacha.
Tagone Yesu erokamano nikech entie mondo oparnwa weche moko.
Lakini ninamshukuru Mungu ya kwamba yeye yupo ili atukumbushe mambo mengine.
Jopuonjre nogogo chieng' moro achiel ka gin kaachiel gi Yesu,
Wanafunzi wake hao siku moja wakiwa pamoja na Yesu,
Filipo wacho wach moro.
Filipo anasema jambo fulani.
Filipo wacho wach moro.
Filipo anasema jambo fulani.
Okono jopuonjrene niya,
Anawaambia wanafunzi wake kwamba
Filipo mobuko mbaka kende.
Filipi ambaye anajisemezana mwenyewe, Yesu hakumwambia chochote.
Yesu ok obuko ne mbaka. Okono jopuonjrene niya,
Anawaambia wanafunzi wake kwamba
wan gi japuonj unene kaka opuonjo,
tunaye mwalimu, mnamuona jinsi anavyofunza.
wan gi japuonj uneno kaka ochango ji,
Tunaye mwalimu, mnamuona jinsi anavyoponya.
wan gi japuonj uneno kaka ogwedho ji
Tuna mwalimu, mnamuona jinsi anavyobariki watu
e kor gwenge kata e taonde mopogore opogore.
kwenye miji mikubwa na midogo.
To openjo jopuonjre ma gin go ka gin gi Yesu,
Lakini anauliza wanafunzi wakiwa na Yesu kwamba
uwinjo ka ng'ani ji wacho ni en ng'a?
mnasikia watu wakisema ya kwamba yeye ni nani?
Tawuoro Filipo nikech en be ne en achiel kuom joma kia Yesu.
Ninashangaa Filipo, kwa maana alikuwa ni mmoja wa watu wasiomfahamu Yesu.
Ni uwinjo ni ng'ani en ng'a?
Alikuwa anasikia watu wakisema yeye ni nani.
Jowadwa, en gima kare mondo ng'ato owuoth gi ng'ama ong'eyo.
Wenzetu, ni kitu cha haki watu watembee na mtu anayemfahamu.
Yesu chieng'no nowuoro ni owuotho gi jopuonjre to jopuonjre gi kiaye.
Yesu siku hiyo alishangaa, ninatembea na wanafunzi wangu lakini hawanifahamu.
Koro jopuonjre gi ochako dwoko Filipo.
Kwa hivyo wanafunzi wakaanza kumjibu Filipo.
Jomoko wacho ni iluonge ni Johana Jabatiso.
Wengine wanasema ya kwamba anaitwa Yohana Mbatizaji, wengine wanamuita Eliya, wengine pia wanasema yeye ni mnabii fulani.
Jomoko iluonge ni jo Elija. Jomoko ni en janabi moro. Nyaka Filipo wacho tamo dwoko.
Hata Filipo naye akashindwa kutoa jibu.
Tamor gi Yesu.
Lakini nina furaha naye Yesu,
Nikech Roho Maler opiyo kuom ng'ama iluongo ni Petro.
kwa maana Roho Mtakatifu alikuwa juu ya yule ambaye anaitwa Petro.
Petro ema ohulo nying Yesu.
Petro naye akatambulisha jina la Yesu,
Iwinjo ni kare in jabura maono.
akasema ya kwamba wewe ni mshauri wa ajabu, wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu ambaye anapoza.
In Nyasaye maratego. In jagach. Tiwinjo ka Filipo pok odhi maber mabor.
Unasikia hata kabla ya Filipo kwenda mbali,
Ni Roho Maler ema ofwenyoni wachni.
ni Roho Mtakatifu ambaye amekufunulia jambo hili.
Jowadwa, ang'o mwatemo wacho kanyo en niya,
Wenzetu, ninajaribu kusema nini hapo ndani?
warruok kama ng'ato nyalo bede,
Uokovu kama huu mtu anaweza kawa ndani yake, anaweza kawa anatembea naye Yesu,
onyalo bedo ni owuotho gi Yesu, to kare samoro wan kode to ajuoga bowuothogo.
lakini pengine tunaye hapa na mganga pia anatembea naye.
Onyalo bedo ni owuotho gi Yesu,
Anaweza kawa anatembea na Yesu,
tiwinjo gige piny be kar ohero.
na unasikia mambo ya kilimwengu pia anapenda.
Onyalo bedo ni owuotho gi Yesu,
Anaweza kawa anatembea na Yesu,
to nitiere weche moko Okete chik mikwere gi mok kwere.
Lakini kuna mambo mengine amewekea sheria na kwazwa akiambiwa.
Chieng' moro achiel ka Yesu nigi jopuonjrene,
Siku moja Yesu akiwa na wanafunzi wake anawaambia Petro kwamba
okono Petro niya, nyinga ok ihulo gi tekreni,
jina langu hujatambulisha kwa nguvu zako, ni Roho Mtakatifu alikuwa juu yako.
Roho Maler emopiyo kuomi. Gima watemo puonjore kodi en niya,
Kile ambacho najaribu kuwafunza ni kwamba
kare ng'ato onego dwar Roho Maler mondo ofwenyne weche.
kumbe mtu anastahili atafute Roho Mtakatifu amfunulie mambo,
Nikech ka siko piny ema puonjo weche moko,
kwa maana kama ni ulimwengu inakufunza mambo mengine,
kare nitiere weche moko mok nyal dhini maber.
kumbe kuna mambo mengine hawezi akaenda vyema nawe.
Amor gi Yesu nikech kamoro amora mane owuothe notimo maber.
Nina furaha na Yesu kwa maana popote alienda alitenda mema.
Chieng' moro odhi gi jopuonjrene mlimani.
Siku moja akaenda na wanafunzi wake kule mlimani.
Odhi lamo kodgi, odhi lamo kodgi ewi got.
Alienda kwa maombi nao kule mlimani.
Ewi got kanyo iwinjo.
Pale mlimani unasikiza.
Muma wacho ni Roho Maler ema notere ewi got mondo odhi olem.
Biblia inasema ni Roho Mtakatifu ndiye alimpeleka mlimani ili aende aombe.
Otieko ndalo 40 ewi got kanyo.
Kamaliza siku 40 pale juu ya mlima,
Olamo lamo Nyasaye, olamo Nyasaye.
akimuomba Mungu, akimuomba Mungu.
Odwa ni mondo odhi ochak tich mane oorene.
Anataka aende akatimize malengo yake.
Muma wacho ni Satan notucho.
Biblia inasema ya kwamba Ibilisi naye akajitokeza.
Ochako teme kanyo, ochako teme kanyo.
Kaanza kumjaribu pale, akaanza kumjaribu.
Iwinjo kata mana in e wuodhwani.
Unasikia hata nawe kwenye safari yetu hii,
Nyaka ing'e ni jasigu nitie manyalo rado kodi.
lazima ujue ya kwamba adui yupo, anaweza akakutana nawe.
Kata obedo mana ni iselemo machal nade.
Hata kama umeomba kiasi gani,
Mano ok nyal tamo Satan mondo orad kodi.
hiyo haimzuii Ibilisi kukutana nawe.
Kane orado gi Yesu, itang'o mamone rado kodi.
Alipokutana naye Yesu, ni nini itamzuia asikutane nawe?
Sama ilamo matek onyalo rado kodi.
Wakati unaomba hivyo sana, anaweza akakutana nawe.
Muma wacho ni norado gi Yesu ewi got.
Biblia inasema ya kwamba alikutana naye Yesu mlimani, na kwa maana Roho Mtakatifu alikuwa ndani ya Yesu, hakuna kile ambacho kilimshinda Yesu.
To nikech Roho Maler nopong'o Yesu, onge tem manoloyo Yesu. Yesu noloyo duto kuom duto.
Yesu alishinda majaribu yote, hata na ulimwengu ukawa vyema vizuri.
Mi piny nobedo maber. Nikech tem de lo Yesu.
Kwa maana wakati alijaribu Yesu, kwa maana majaribu yangemshinda Yesu,
Nikech tem de lo Yesu, dok wabedo gi warruok ma kawuono wajivunia.
hatungekuwa na wokovu ambao siku hizi tunaisikiza.
Iwinjo nyathi Nyasaye, chandruok nitie nikech wan e piny ma Satan ong'iewo.
Unasikia mwana wa Mungu, matatizo yapo kwa maana tuko kwenye ulimwengu ambao umenunuliwa na Ibilisi.
Satan nie kor yamo mineno ni.
Shetani ako kwenye hewa na angani hapa,
Satan nie anga mineno ni.
ako kwenye anga mnaoitazama.
Satan nie bwo pi piny.
Shetani naye pia yuko kwenye majini,
Owuotho manyo joma dongam.
anatembea akitafuta watu wa kuwameza.
Gima nyalo konyi kata nyalo konyo nyathini.
Kinachoweza kukusaidia au mwanao,
Kiyie mondo Yesu control ngimani.
ukikubali ya kwamba Yesu aingie maishani mwako,
Kiyie mondo Yesu omak ngimani.
ukikubali Yesu ashike maisha yako.
Kamor gi Yesu gi nikech kuonde mane owuotho notimo maber.
Nina furaha na Yesu kwa maana popote alienda alitenda mema.
Muma moro wacho kisomo Johana Injili 3.
Kuna maandiko yanasema ukisoma Yohana Injili 3,
Gimomiyo wach Yesu mor ahinya.
ni kwa nini mambo ya Yesu yananifurahisha sana.
Chieng' moro oromo gi jal moro.
Siku moja akakutana na mtu fulani anaitwa mzee wa Yahudi,
Iluongo ni jaduong' jo-Yahudi. Wuoyi mosomo buk modgi kumidwaro.
kijana ambaye ameisoma Agano na amesoma vitabu, ana shahada ya kutosha, anawafanyia kazi Wayahudi,
En gi digri midwaro. Otiyo ne jo-Yahudi. Yawuoyi manomako Yesu motere bao.
watu ambao walimshika Yesu wakampeleka msalabani.
Olimbo nikech owinjo ka Yesu timo gik madongo.
Alisikia kwamba Yesu anatenda makuu,
Owacho ni we ang' narad gi Yesu kama samoro en e kende.
anasema nitakutana naye Yesu wakati atakuwa yeye peke yake,
Ma ji mang'eny ok gona koko.
wakati watu wengi hawanipigii kelele,
Nikech nitiere gik mawinjo kowacho to ok awinj tiendgi.
kwa maana kuna vitu nasikia akisema lakini sielewi kiini chao.
Muma wacho ni nopenjo Yesu ni iwinjo Yesu.
Akaenda akamuuliza Yesu ya kwamba Yesu, mwalimu ambaye anaitwa mwalimu,
Japuonj niluongi ni Rabi. Atimo ang'o mondo acham ngima mosiko manyaka chieng'?
nifanye nini ili nirithi uzima wa milele?
Muma wacho ni Yesu nodwoke niya,
Maandiko yanasema Yesu akamjibu kwamba lazima uzaliwe upya.
nyaka nyuoli nyuol manyien. Nyaka nyuoli nyuol manyien.
Lazima uzaliwe upya.
Jowadwa gima watimo puonjo kanyo en niya,
Wenzetu, kile ambacho nafunza hapo ni nini?
kare somo kende ok oromo.
Kumbe masomo peke yake hayatoshi.
Inyalo somo ndiyo, to ka ionge wach Jehova Nyasaye moteni,
Unaweza ukasoma ndiyo, lakini kama huna neno la Jehova Mungu ambalo linakuweka nguzo, ulimwengu unaweza ukakumega.
piny nyalo muonyi. Kionge wach Jehova Nyasaye motegno,
Kama huna neno la Jehova Mungu, adui anaweza kaenda nawe.
wasigu nyalo dhi kodi. Iwinjo nyathi Nyasaye?
Unasikiza mwana wa Mungu?
Nikodemo wacho niya, Ok awinjo tiende gimiwacho ni.
Nikodemo Anasema kwamba sisikii kiini cha kile ambacho unasema.
Ere kaka ng'ato nyalo donjo ei min machak nyuole kendo?
Ni kwa nini mtu anaweza kaingia ndani ya tumbo la mamaye azaliwe upya?
Lero wachno tiende, olero tiend wachno.
Anaeleza kiini cha neno lake.
Kare Yesu wuoyo e warruok.
Kumbe Yesu anazungumzia wokovu
Mokelo ne dhano, mokelo ne jo-Yahudi.
alioletea Wayahudi na binadamu,
Mondo oyud ka piny pod ber.
ambaye alipata kama ulimwengu bado ni vizuri,
Nikech sa biro gik ma ja-Yahudi ni biro bedo maonge.
kwa maana kutakuwa na wakati Wayahudi hawatakuwepo,
To bura samoro biro chung' e nyime.
lakini pengine hukumu itasimama mbele yake.
Koro ikone gima nyalo duoko geno kinyne.
Anaambiwa ni nini inarejesha matumaini kesho yake.
Ikone ni yud warruok kapod iluongo kawuono ni kawuono.
Anaambiwa ya kwamba tafuta wokovu kama bado unaongiliitwa leo.
Muma wacho ni nochako wuoth ka chunye jur.
Maandiko yanasema alianza safari kama ana moyo mbaya.
Chunya kona ne gimomiyo nojur en niya.
Ni kwa nini alikuwa na roho mbaya?
Namba achiel noneno ni ojamwandu.
Nambari ya kwanza alikuwa anaona yeye ni mtu mwenye mali.
Namba ariyo nomako piny matek.
Nambari ya pili alikuwa ameshikilia mambo ya kilimwengu sana, kwa maana alikuwa ni mtu wa serikali.
Nikech ne oja sirikal. Gi piny ni nyalo miyo dhano kiburi.
Mambo ya ulimwengu yanaweza yakampa mtu kiburi,
Ma samoro inyalo yudo ni ondiki gi Ruto.
hadi pengine unaweza ukapata umeandikwa na Ruto ama umeandikwa kwa serikali, hadi moyo wako ukampita Mungu.
Kata ondiki gi sirikal. Ma chunyi kal Nyasaye. Mano notimo jali.
Hiyo pia ilikuwa ni kama huyu Nicodemus.
Iwinjo nyathi Nyasaye.
Unasikiza mtumishi wa Mungu,
Dwar Yesu, dwar adwara Yesu.
mtafute tu Yesu, mtafute Yesu
Mondo idag kode ka piny pod ber.
ili uishi naye kama bado ulimwengu ni vizuri.
Nyasaye mabiro konyo ni nyithindo.
Ni Mungu atawasaidia watoto wako.
Nyasaye manyalo mako bad anyuondi.
Ni Mungu ambaye atashika mikono ya watu wa ukoo.
Nyasaye no nyalo konyi kiny.
Huyo Mungu anaweza kukusaidia kesho.